Watukuyes, hii ni BudaBoss Live. Mali kakinuka tunakakausha. Hapo ndio Buda Boss lazima nikuwe mreal, lakini venye naifeel. Wewe kama msupa saa hii venye unanicheki, kuna kitu unaweza kufanya ya kufanya life ya the man in your life ikuwe rahisi kidogo. Wacha nikushow true story. Si rahisi kukuwa mwanaume na ukuwe baba. Si rahisi kukuwa mwanaume na uunderstand zile vitu zina happen na kuraise mtoi. Kuna vitu mazee kama the woman in your life hajakujenga mazee na ka information ama hajafanya life kuwa rahisi kidogo for wewe kuoperate. Kuna mablanda hauwezi avoid, unajua. Sikizeni mazee muone venye mnaweza mkatujenga na vitu simple simple, si vitu kubwa tunaitisha. Mimi time fulani nimekaa na mabazenga mtu wangu maboys, tumekaa kucheki ball. Tumekaa tumebangaiza one time kiafte, teketeke umekimbia kutengeneza maboy chai. Unajua umeingia fridge maziwa, cha sufuria, prrr, teketeke maziwa usha mix umeletea maboys, watu wanakunywa. Unauliza mazee? Hii maziwa imeweza. Hii iko na kautamu fulani mazee, hii maziwa mazee si ya kawaida sana. Maboys wako wanakuambia buda, hii ng'ombe ni ya gredi. Hii ng'ombe ni ya gredi. Una mama zetu hiyo ng'ombe ilikuwa imebeba kuruka. Unaambia mtu wangu hapa hivi sisi tunapendaga ng'ombe zina unajua ng'ombe ni maziwa. Ng'ombe ni maziwa. Sasa hiyo hiyo mazee katikati ya kusema ng'ombe ni maziwa tukicheki ball, wife amekaa. Ameingia na mtu huyo, ameingia kwa ile fridge amefungua ka notice. Hawa ni maziwa. Ameniita buda. Maziwa mtoi iko? Ambia, maziwa. Tulipika nao chai, lakini anaoma anaweza kimbia kubaika tuzo kaingine. Haikuwa tuzo. Yeye ilikuwa ni maziwa. Kuna kitu inaitwa ku express maziwa. Mama dheu kwa nayo wasemangi. Wana express maziwa inawekwa kwa chupa alafu wanaweka kwa fridge ndio sama zeka kayo jisikii kunyonyesha mtoi ovyo ovyo. Anachukua maziwa ile kwa express anapatia mtoi. Sasa sema kuna an awkward moment of silence sitting room. Maboys wanakuangalia zile stories za okay. Wife yako anakupea zile macho za okay. Wewe pia unapeana macho zile za okay. Sasa hapa ni interpretation of facial expression mtu wangu ndio inacheza. Wife yako anakupea zile macho za ulikunywa maziwa ya mtoto. Wewe unapea maboys wako zile macho ya mulita wife yangu ng'ombe ya gredi. Mtoi wako naye anakupea zile macho za aki, ningeweza kuongea ile tu ningekuambia ni hii.
Eh, baba nipe nyonyo.
Hiyo confusion mtu wangu. Wife yako hataki kusema sana. Anapeaga maboys wako macho ingine. Macho ingekuwa thumbtacks, amewadunga mbaya mtu wangu. Hapo ndio mraia inamkanga mazee, game imeishia hapo. Maziwa imeachwa nusu na mraia imeishia. Madem. Yaani nini ni ngumu na kulabel tu maziwa? Chukua sisi express ni sawa, lakini weka label. Ite kitu yote unataka, kitu yote. Hata kama ni boob side milk, kitu yote mtu wangu. Ama ukijisikia Mummy Express, kitu yote. Ama ukijisikia DDT, Daddy don't touch. Unajua? Yaani lakini please label expressed milk. Utafanya wanaume tu avoid ngori, au sio? Wanaume ya FB, Twitter, Instagram, @FreddieBudaBoss, www.budabosslive.co.ke. Tusaidianeni.